Mimi na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunaamini kuibadilisha Dar es Salaam na kuifanya kuwa mkoani itachukua kama miaka 30 hivi. Kwa bado tunaendelea kukaribisha katika jiji lililojawa na kila aina ya burudani, furaha na amani na umoja, hasa tunapoongelea umoja wa taifa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo furaha pia leo kuwepo mahala hapa. Moja ya kazi ambayo siku zote nilikuwa naitamani ni kazi ya jeshi, kazi ambayo ninafikiri nimekosa mafunzo, lakini roho yangu, moyo wangu, damu yangu na akili yangu ni ya kijeshi. Kwa hiyo ninaomba niwaambie tu wanajeshi wote walioko hapa ya kwamba mimi ni mwenzenu, kwa sababu mkoa huu bila kuwa na roho ya kijeshi huwezi kwenda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie tu kwa kusema kama utaona inafaa, kwa sababu uko karibu na waziri wa ulinzi, niombee nafasi jeshini mheshimiwa, nikamilishe ndoto yangu.
Luteni General, wala usifanye ajizi, akitoka hapo mchukue mpeleke huko nyuma. Na ni kweli yeye ni kiongozi wa jiji la Dar es Salaam, lina mambo mengi, kwa hiyo inahitaji kidogo mwelekeo ulio sahihi. Kwa endelea na kuchapa kazi, lakini siku moja moja weekend Luteni General atakuwa anakuleta hapa kwa kwata kidogo.